Moja kati ya watu ambao wamekuja kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wetu Lemutuz, Mr. William. Nimekutana na Gara B. Tutapiga naye story nyingi sana na kikubwa ambacho nataka kuifahamu mzee wangu. Mimi nataka kufahamu kwanza hii taarifa ya msiba ilikufika ukiwa wapi mzee wangu?
Kipekee kabisa tumshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla
Taarifa zilinifikia nikiwa niko nyumbani.
ambaye kwa kiwango kikubwa sana amefanikisha ufanisi mkubwa wa shughuli yetu kwa siku ya leo.
Sababu jana nimeamka naumwa sana sana sana, na hiyo ni baada ya kazi zangu za weekend, lakini nimeamka niko hoi isi, lakini ikatokea kwamba nikaanza kama tetesi, nikaa nasema uzushi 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 uzushi, lakini baadaye kweli nikaanza kuona vyanzo ambavyo ni vya kuaminika vinatoa hizo taarifa, basi nikaona kabisa kwamba hii ni kweli, na ndio hivyo, kazi ya Mungu.
Bahati mbaya hakuweza kufika, lakini alituma mwakilishi wake mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Togoa Mpogolo.
Niko kwa imenikuta nikiwa nyumbani. Na jana siku nzima sijatoka kabisa kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya.
Tunakushukuru sana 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 kwa mchango wake wa hali na mali.
Nashukuru Mungu leo amenipa nguvu, nimekuja kutoa heshima zangu za mwisho kwa Lemutuz.
Sawa, ukaribu wako na marehemu ulikuwaje mzee wangu?
Marafiki wote waliojitoa kwa hali na mali kutusaidia kwa ajili ya shughuli ya leo.
Kiukweli mimi Lemutuz amekuwa rafiki yangu kitambo sana. Toka kipindi kile hata kabla ya Instagram ujue, enzi za Facebook.
Kaka yangu Rahim Dosa, asante sana, ulipokea mchango wako na kushukuru sana.
Enzi hizo, enzi za Facebook. Yeah, na nashukuru Mungu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa ananisupport sababu aliona kipaji changu kitambo, na mpaka hii anakuja mpaka hii kesho kutwa, yani mpaka juzi. Yes, mpaka mauti unamfika, thank you. Mpaka mauti unamfika alikuwa ni mtu ambaye alikuwa so proud na mimi. Yaani kikutana sehemu yoyote, ndio maana mimi na selfie nyingi sana ambazo amepiga yeye mwenyewe Lemutuz na simu yake na unaikuta kwenye page yake. Yaani unakuta mmetoka kwenye tukio mmekutana, lazima post, na akasema kabisa kwamba anaonyesha jinsi ambavyo yuko proud, anaonyesha jinsi ambavyo anafurahia mafanikio yangu na anakumbuka jinsi ambavyo hustle tulikuwa tunazifanya kipindi kile. Kwa hiyo anaona kabisa the humble beginning na ana appreciate. So always amekuwa akinisupport. Nakumbuka kuna moja kati ya post moja aliposti akasema with the superstars, with the superstar MC. Umeona eh? MC gotta be the big MC. You see? Yeah, akasema hivyo na kuna mmoja akaja akacomment pale akasema kila mtu unasema star. Umeona eh? Kila mtu anasema star, kila unakutana naye hata Kibaha wapi. Sasa akaja akamjibu akasema wewe usiingilie, wewe naye kama hujui ni star, tulipokaa hapa ni VVP. Umeona ma superstar tupu. Kwa hiyo wewe kama unaona sio star, naye pambana uwe star. Yaani alikuwa ni mtu ambaye amenyoka. You see, so hakika tutamkumbuka sana na tukumbuke mazuri yake mengi ambayo alikuwa nayo. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha yake. Alikuwa anajua kabisa kwamba kuna kufa, hicho kitu ambacho alikuwa anakijua. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kuishi maisha yake vile ambavyo anaona anafurahia, na mpaka mauti umemfika, ni mtu mwambie kwanza alikuwa ametoka kwenye starehe. Kwa hiyo alikuwa anaishi maisha yake, alikuwa anaishi kile ambacho anakiamini.
Okay, sawa, mimi nataka tuambie memory ya mwisho ambayo itaendelea kubaki kichwani kwako mzee wangu kutoka kwa Lemutuz.
I say Boma Liwanza. Boma Liwanza, yani ukisikia Boma Liwanza, case closed, ni vitu ambavyo tavikumbuka sana. Niseme tu kwenye upande wa social media kutakuwa na upoaji fulani hivi, kwa sababu yule ambaye alikuwa anachangamsha, the king of all social medias, na kiukweli alikuwa ni king, hayupo tena, na kitu ambacho kiukweli tutamkumbuka sana, na tutamkumbuka kwa mengi yake mazuri ambayo alikuwa akijitoa kwenye kutetea watu, kwenye kupambania ukweli na kuona kabisa kwamba hapa hii ni haki, si haki. Hicho tutamkumbuka sana kiukweli.
Okay, asante sana kwa time yako Gara B.
Thanks a lot, bro. Nashukuru sana.